Karibu niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna fundisho linalosema ndoto nne za mtu mwenye vita kubwa sana rohoni. Ndoto nne za mtu mwenye vita kubwa rohoni. Ukifuatilia Ayubu 33:14 mpaka 16, lakini pia na Hesabu 12:6 mpaka 8. Ndoto imekuwa ni sauti ambayo inamjulisha mwanadamu kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yake, juu ya msimamo wake, lakini pia na nafasi yake kiroho na vita alivyo navyo au ushindi alionao kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiona ndoto hizi, jua una vita kubwa rohoni. Ndoto ya kwanza ni mapigano yasiyokwisha ya watu, wanyama. Unaweza kushangaa ni watu unaowajua au watu usiowajua. Unaweza kushangaa ni wanyama wa porini au wa nyumbani wanaofugwa. Kwa hiyo ukiona vita hizo, na lazima ufanye tathmini. Je, nimepigwa au nimeshindwa au nimeshinda? Kwa sababu kushinda ni kitu kizuri, ina maana rohoni uko vizuri. Lakini pia kushindwa ina maana rohoni hauko vizuri. Lakini yote kwa yote yanaashiria una vita rohoni. Ukifuatilia kitabu cha Yeremia 1:18 hadi 19, maandiko yanasema watapigana lakini hawatoshinda. Lakini ukiona sasa wameshinda, nini maana yake? Lakini mbili ni ndoto za kurudi kijijini kila mara. Ndoto za kurudi kijijini ina maana inakuwepo nguvu ya kijiji au nguvu ya familia au nguvu ya ukoo au nguvu ya mizimu inakuwa inafuatilia kila hatua ya maisha yako, kukurudisha nyuma, kukuzuia na kuweka vikwazo kwenye safari ya maisha yako. Wengi wanapokuwa wanaota ndoto hizo, kila wakati wanachokifanya hakifanikiwi, kila hatua wanazotaka kuendea hazizai matunda, lakini pia unakuta hata na malengo yao yanashindwa kufanikiwa, lakini pia na nguvu ya kiroho ya kushinda unakuta inakuwa ni ngumu, kwa sababu wengi unakuta wanarudi kule, wanalishwa vyakula, wanarudi kule, wanalala kwenye nyumba labda za babu zao, au wengine wapo kwenye makaburi ya wazazi wao, au wengine wana ndugu zao waliokufa. Kwa hiyo vyote ni vitu ambavyo unakuta vinazuia hatima ya mtu. Lakini tatu ni ndoto za kutekwa au kupotea. Ulishawahi kuona umetekwa, labda umefungwa sehemu au upo sehemu ni kama gereza, au umepotea, labda hauelewi unaelekea wapi. Ulikuwa unaelekea nyumbani au ulikuwa unaenda sehemu zaidi tu ukapotea, hauelewi uko sehemu gani, au umetekwa na watu, labda umewekwa chini ya ulinzi au umetekwa na umeanza kuteswa. Hizo ndoto ukiwa unaziota za hivyo, basi jua ni mtu mwenye vita kubwa rohoni. Kwa hiyo ni vizuri kufata maandiko, lakini pia ni vizuri kuwa ni mtu ambaye unajitengeneza ili uweze kushinda. Lakini nne ni ndoto unashindwa kuvuka mto au unatumbukia shimoni. Ndoto hiyo pia ni ndoto inayoonyesha una vita, na ni vita kubwa kwenye maisha yako, kwa sababu mto ni majaribu. Mto anaweza kuwa ni vita za watu au za hali za mazingira. Lakini pia shimo yawezekana ni kitu ambacho kipo kwenye maisha yako, ni tatizo ambalo lipo, au watu ambao wapo wameweka vikwazo kwenye maisha yako ambavyo vinazuia safari ya maisha yako au vinaweza kukupoteza na kukosa mwelekeo na ulinzi wa kimungu. Haya ni mambo anza kuyaona, anza kuyajua, na anza kuyafahamu na anza kuyatambua. Unapokuwa unaziona ndoto hizi, usichukulie kawaida. Ni vizuri urudi ufanye tathmini juu ya maisha yako. Angalia uko wapi, unaelekea wapi na umetoka wapi kiroho, ili uangalie ni kipi kisichompendeza Mungu ukiondoe, na ili uzidi kuweka kitu kinachompendeza Mungu. Na ukiwa unafanya hivyo, ndivyo pia nguvu Za Mungu zinaongezeka kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus holy name. Shalom.